Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe asubuhi ya leo. Wana na binti zako tumepiga magoti asubuhi ya leo, tumekuja kama tulivyo, tunaomba ee Yesu ukatupokee, tusamehe makosa yetu tulipotanga mbali na upendo wako. Ee Yesu, tunakuomba ukaturejeshe sasa. Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo tumekuja na kila mmoja wetu ana shida, wewe unajua. Wengine ni wagonjwa kimwili, wengine kiroho. Yesu wa mbinguni, tunaomba uponyaji katika siku hii ya leo. Lakini wengine wana mahitaji makubwa ambayo Yesu unayajua, ukawatimizie sawasawa na mapenzi yako asubuhi ya leo. Na mimi pia nitakapokwenda kuhubiri neno lako, naomba Yesu wa mbinguni ukanitumie upendavyo wewe. Tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo, tukiamini utakuwa pamoja nasi katika ibada hii ya leo. Tunaomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Sabato njema.
Sana sana.
Basi nitapenda niwatambue wahudumu wangu siku hii ya leo. Kila mmoja atajitambulisha.
Bwana ni mwema wakati wote. Kwa majina naitwa Getruda Swila.
Bwana ni mwema wakati wote. Kwa majina naitwa Helene Kamwela, nitahudumu fungu kuu.
Bwana ni mwema. Basi nitamkaribisha aliyejiandaa na fungu kuu.
Bwana ni mwema. Fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Marko 5:32 hadi mstari wa 34. Marko 5:32 hadi mstari wa 34. Nitaanza kusoma. Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hili. Na yule mwanamke akaingia na hofu kutetemeka, akijua alilompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Mstari wa 34, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe na uzima, usiwe msiba wako tena. Mungu abariki maandiko yake matakatifu katika jina la Yesu Kristo, amina.
Haleluya. Haleluya. Tusimame na wimbo 111.
Tabibu mkuu,
Tabibu mkuu Yesu mwenye huruma, atuletaye
Bwana ni mwema. Basi wakati huu taongozwa na wanawake wanne katika haya maombi. Naomba wanawake wanne wapite mbele kwa ajili ya kutuwakilisha.
Amina. Amen.
Utaomba sifa kwa Mungu. Anayefuata ombi la pili, kumshukuru Mungu, na anayefuata ombi la tatu ataomba toba kwa washiriki wanaume, wanawake, vijana na watoto pia. Na muombaji wa nne ataomba ombi kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu na maombi mahususi. Maombi mahususi hapa tunaweza tukaombea mahitaji ya kanisa, pia kama kuna mhitaji.
Tuombe. Haleluya. Baba Mtakatifu, uketie mahali pa juu mbinguni, mahali pasipokaribiwa na dhambi, tunaliinua na kulitukuza jina lako. Tunakutukuza na kukusifu kwa sababu wewe ni muumbaji wetu na ni Mungu mwema. Umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi na mpaka masaa haya. Baba, tunakuinua kwa sababu unastahili sifa na heshima katika dunia yote hii. Wewe ni muumbaji wetu na uliumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, na sisi tu kazi ya mikono yako. Tunakusifu Bwana na kuinua kwa sababu wewe unastahili heshima na sifa. Tunakutukuza saa ya pekee kwa kusanyiko hili, tunaomba utubariki. Tunakuletea sifa na heshima kwa sababu wewe unatupenda na kutupa uhai siku zote. Tunaomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen.
Mtakatifu, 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 Baba rafiki yetu mwema uketie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya upendo wako na rehema zako. Umetulinda watoto wako kwa siku sita na hatimaye leo siku takatifu umetupa kibali tuweze kukaribia mbele ya kiti chako cha rehema. Tumekuja ni wanyonge, tumekuja tuna mizigo mbalimbali, maana unatujua kila mmoja wetu. Mfalme wa amani, rafiki mwema, tumekuja kwako kwa sababu wewe ni kimbilio la kweli.
Rafiki mwema, yapo mengi unayotutendea, lakini zaidi ya yote umetupa uhai, nasi tunakuja mbele zako tukikushukuru. Asante kwa wema wako, sifa na utukufu vikurudie wewe kwenye kiti chako cha enzi. Asante Mfalme wa amani kwa upendo wa pekee hata kutufunulia nuru hii ili tuweze kuitwa mzao mteule, miliki yako Mungu, ili tuweze kuzitangaza fadhila zako. Tutie nguvu, tupiganie, neema yako itufunike. Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya machache, tunaomba kushukuru katika jina lako Yesu uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya rehema zako nyingi ambazo Bwana umetutendea kwa muda wa siku 6. Umetulinda Bwana na umeendelea kushikilia uhai wetu, jina lako litukuzwe sana. Sante Mungu wa mbinguni kwa kuruhusu tuje kukuabudu, jina lako litukuzwe, mfalme wa wafalme. Tunakuja miguuni pako Bwana tukiwa wenye makandokando ya dhambi na tukiwa na machafu ya kila namna, hata hatustahili hata kutaja jina lako, lakini kupitia damu yako ya thamani ambayo Yesu ilimwagika pale msalabani kwa ajili ya sisi wenye hatia, tufanye tufae kuona umilele wako. Tutakase Bwana, tusahihishe mahali fulani ambapo hatuendi sawasawa. Baba wa mbinguni, tuongoze kwa Roho wako Mtakatifu. Baba wa mbinguni, tunakuja miguuni pako, watoto wakubwa na hata wanaume na wanawake pia, tukiwa wenye dhambi. Ninakusihi Bwana ukawe pamoja nasi, ukatubariki kila mmoja wetu ambaye Bwana amekuja kukuabudu mahali hapa. Somo la leo tukaweze kubadilika na kukuona katika maisha yetu. Baba wa mbinguni, mpendwa huyu atakapokuwa akiendelea kuomba, hebu unganisha maombi yetu yakafike katika kiti chako cha rehema. Pokea Baba wa mbinguni, tunaamini umetenda, katika jina la Yesu tuomba, amen.
Mtakatifu, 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 uketie mahali pa juu nasi toka tulivyoamka mpaka umetufikisha kanisani salama. Jina lako litukuzwe. Tunakuja mbele zako Bwana, sisi ni wadhambi ambao hatustahili hata kulitaja jina lako, lakini kwa neema zako na rehema zako Baba umetufanya tukutaje na tuje mbele zako tulete shida zetu. Nalikabidhi kanisa la Nzovwe mikononi mwako, maendeleo ya kanisa hili ikazidi kuendelea siku hadi siku. Baba, ukatushike mkono, ukawe pamoja nasi katika kazi za mikono yetu, ukatusaidie tukaweze kukua katika kipato, ili pia tufanye maendeleo ya kanisa ipasavyo. Ulisaidie pia kanisa hili likaweze kushiriki vyema katika kuwasaidia watu ambao hawajiwezi, yatima na watu mbalimbali pia. Bwana, utusaidie pia, kuna baadhi ya watu ambao wana shida mbalimbali ikiwemo wagonjwa, shida za nyingi pia. Bwana, tunaomba Bwana utusaidie na utatulie matatizo yetu. Lakini pia Bwana, tunaombea safari ya mchungaji ambayo itakayofanyika atakapoenda huko. Bwana, ukawe pamoja naye, ukamuongoze akafike salama, lakini pia akarudi salama baada ya kufanikisha lengo lililompeleka huko. Tunaomba haya tukiamini Bwana utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa ibada, ukatuguse mioyo yetu, tukawe watulivu katika kanisa lako, na kile tutakachokisikia katika siku ya leo kikafanye kazi katika akili zetu na mioyo yetu, tukakipokee kwa unyenyekevu. Tunaomba haya tukiamini Bwana utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Bwana ni mwema. Tabasamu. Tabasamu. Basi wakati huu nitamkaribisha aliyejiandaa na somo la sadaka, wakati Paradiso akijiandaa baada ya somo la sadaka.
Bwana ni mwema wakati wote. Somo la leo linasema sitoi. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mithali 22 mstari wa 6. Kezia na familia yake waliishi Lusaka, makao makuu ya Zambia. Waliishi kwenye eneo la kanisa ambalo lilikuwa na nyumba kwa ajili ya watumishi wa jimbo kuu. Kwa ukaribu huu kufikia kanisani, Kezia hakutembea mwendo mrefu kwenda kanisani. Siku moja wakati wa ibada ya jioni, mjadala ulijikita kwenye zaka na sadaka. Hili lilikuwa somo pendwa sana kwenye familia kwa
Sababu baba yake Kezia alikuwa mkurugenzi wa uwakili kwenye lile jimbo kuu. Mjadala uliendelea. Baba yake Kezia alimtia moyo kila mmoja kurudisha kwa uaminifu zaka na kutoa sadaka kwa mpango. Kabla ya ombi la kufunga ibada, Kezia alinyosha mkono wake. Baba yake akampatia nafasi ya kusema. Akauliza, "Baba, umesema sote tunapaswa kurudisha zaka na kutoa sadaka?" Baba akasema, "Ndiyo." Kezia akatikisa kichwa chake akiashiria kutokubaliana mwenyewe. Baba na mama walielewa alichomaanisha kwa sababu walikuwa wakitoa zaka na sadaka kama familia. Walidhani kuwa hiyo ilitosha, lakini kwa Kezia haikutosha. Juma lililofuata walimpatia kila mtoto fedha yake binafsi na kuwakumbusha kumkumbuka Mungu. Walipokuwa na ibada ya jioni baada ya Sabato, hata kabla walikuwepo hawajapewa nafasi ya kueleza walichojifunza kanisani. Mkono wa Kezia ulikuwa juu na alipopewa nafasi akasema, "Baba, leo nilitoa zaka na sadaka." Kila mtu alitabasamu na kusema amina. Tangu hapo wazazi wa Kezia wakawa wakiwapatia watoto wao fedha ili wapate kujifunza kurudisha zaka na kutoa sadaka wao wenyewe. Uzoefu wa Kezia unatia moyo wazazi kuwapatia watoto wao fedha ili wao pia wapate kujifunza leo na wakati ujao. Hebu tuwaombee watoto kama Kezia ili waanze kutoa mara wanapopokea fedha. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa kuwa pamoja nasi hadi masaa haya. Tazama Baba, tunapoenda kutolea kile ulichotupatia, naomba ukatubariki zaidi na zaidi. Tunaomba Baba pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Kimbia ujiponye, agizo toka kwa Mungu, usitazame nyuma, jiponye nafsi. Mkewe Lutu yule aliangalia nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Kimbia ujiponye, agizo toka kwa Mungu, usitazame nyuma, jiponye nafsi. Mkewe Lutu yule aliangalia nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Wakati wote jifunze kuangalia juu, msaada wako daima juu. Wanapotaka kuchukua maisha yako, msaada wako daima juu tu. Wakati wote jifunze kuangalia juu, msaada wako daima juu. Wanapotaka kuchukua maisha yako, msaada wako daima juu tu. Dhambi za dunia hii zimefika mbinguni, Mungu kakasirika, katuma ujumbe. Kumbuka tajiri yule aliangalia kamwacha Mwokozi wake. Dhambi za dunia hii zimefika mbinguni, Mungu kakasirika, katuma ujumbe. Kumbuka tajiri yule aliangalia kamwacha Mwokozi wake.
Wakati wote jifunze kuangalia juu, msaada wako daima juu. Wanapotaka kuchukua maisha yako, msaada wako daima juu tu. Wakati wote jifunze kuangalia juu, msaada wako daima juu. Wanapotaka kuchukua maisha yako, msaada wako daima juu tu.
Usiondoke, samahani jamani, mnisamehe. Lakini leo ni siku ya wanawake, si ndio eh? Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi nitawaita wanawake wote kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu wetu wa leo. Wanawake wote karibuni hapa mbele, tumkaribishe mhudumu wetu wa leo. 24.
Wana wa kike, wana wa kike, mtashangaa sana wanawake mmekaa huko, sijui mtakuwa wanaume au niseme wanawake. Na mabinti pia ni wanawake, hata mtoto mdogo ni mwanamke akiwa wa kike. Karibuni mbele tuimbe wimbo wa pamoja kumkaribisha mhudumu.
Jamani, mabinti tumeisha? Mabinti tumeisha?
Bado wapo.
Amina. Tutaenda kuimba wimbo kutoka kwenye kitabu kidogo cha 124.
Amina. Mbarikiwe sana wanawake. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Jamani, nimeona kwamba sauti haijanitosha. Mko wengi sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Amina. Hapa kuna jambo lilisahaulika, sadaka ya muhitaji. Basi nitamwomba shemasi atuletee chombo hapa ili tuweze kutoa sadaka ya muhitaji hapa mbele. Amina. Amina. Basi nitaita kwaya wakati tunatoa sadaka ya muhitaji waweze kutuletea wimbo. Karibu kwaya Paradiso.
Usiku umezidi kusonga sana, twaitamani nuru. Dalili zote zinaonyesha kwamba pambazuko li karibu. Usiku umezidi kusonga sana, twaitamani nuru. Dalili zote zinaonyesha kwamba pambazuko li karibu. Nuru ya fukuza giza, tutakaa mwangani, waliochoshwa gizani, kitambo watapumzishwa. Nuru ya fukuza giza, tutakaa mwangani, waliochoshwa gizani, kitambo watapumzishwa. Kila aliye na tumaini hili ajitakase ima, kama wewe umemkataa Yesu, mimi nitamfuata. Kila aliye na tumaini hili ajitakase ima, kama wewe umemkataa Yesu, mimi nitamfuata. Nuru ya fukuza giza, tutakaa mwangani, waliochoshwa gizani, kitambo watapumzishwa. Nuru ya fukuza giza, tutakaa mwangani, waliochoshwa gizani, kitambo watapumzishwa. Nuru ya fukuza giza, tutakaa mwangani, waliochoshwa gizani, kitambo watapumzishwa.
Amina. Mbarikiwe Paradiso kwa kutuletea wimbo mzuri. Mbarikiwe sana. Basi wakati huu nitamkaribisha mhudumu wetu wa mchana huu. Karibu mhudumu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Maranatha. Kwa kweli nina furaha kuwaona wazazi wangu. Mungu awabariki sana. Nimefurahi leo nimekuja kuabudu pamoja na wazazi wangu, maana ni mtoto wenu. Kwa jina naitwa, kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Agripina Ibrahimu au Mrs. Geoffrey Kaolenga. Natokea Karobe, nawakaribisha sana Karobe. Amina. Kabla hatujaanza somo letu la leo, ningependa Wawe pamoja nasi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asubuhi hii ya leo wana na binti zako tumekuja ili tujifunze neno lako. Baba wa mbinguni, masikio yetu yakasikie neno lako, lakini zaidi tukalitendee kazi katika maisha yetu, maana bila neno tutapotea. Ukawe pamoja nasi katika siku hii ya leo, na mimi unitumie upendavyo. Nimeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Asante. Leo ni siku ya wanawake ulimwenguni wote. Wangapi walikuwa wanajua? Kwa wale ambao walikuwa hawajui, leo ni siku ya wanawake wote ulimwenguni. Na katika siku hii kunakuwa na maombi pia, tunajifunza masomo mazuri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo wewe unayepanga kwenda kulala mchana, usilale leo. Kuna masomo mazuri tutajifunza mpaka jioni. Amina. Siku ya leo tutajifunza somo ambalo linatoka katika kitabu cha Marko 5 mstari wa 32 mpaka wa 34. Hilo lilikuwa ni fungu kuu la siku hii ya leo. Karibu msomaji, kama yupo atanisaidia kusoma. Marko 5:32 mpaka 34.
Nasoma. Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hili. Akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. 34. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Amina. Huyo tufuatilie, tutajua ni nani aliyetazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amina. Huyu alikuwa ni Yesu aliyetazama pande zote, kwa sababu alisikia mguso, na aliyekuwa amemgusa alikuwa ni mwanamke. Jina lake hatujapatiwa alikuwa anaitwa nani, ila huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mgonjwa na aliugua ugonjwa wake kwa muda wa miaka 12. Aliugua ugonjwa wake kwa miaka 12. Alihangaika sehemu zote, hakupata suluhu la ugonjwa wake. Aliuza kila kitu alichokuwa nacho, lakini hakikuweza kumsaidia kupona ugonjwa wake. Basi tusikie kisa cha huyu mwanamke kutoka katika kitabu cha Marko 5 mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 25 mpaka ule wa 27.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Amina. Tunasikia kwamba kisa cha huyu mwanamke alikuwa kwa muda wa miaka 12, lakini alipata mateso mengi ambayo hata sasa wapo wengi ambao tunayo mateso hayo. Yamkini ni dhambi ulio nayo imekutesa kwa muda wa miaka 12 au na zaidi. Tunaambiwa kwamba suluhu ni kwenda kwa Yesu. Amina. Masumbuko yote ya maisha, shida zote, asubuhi ya leo tumpatie Yesu. Yesu.
Lakini tunajua shida yake. Shida yake alikuwa anaumwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Wamama nadhani mnaelewa hii hali ikija. Kwa kweli inauzi. Siku 4-3 tu inauzi, lakini huyu mwanamke muda wa miaka 12. Ni jinsi gani aliteseka huyu mwanamke? Aliteseka sana, lakini tunaambiwa kwamba Yesu Kristo alimponya ugonjwa wake kwa sababu alikuwa na imani. Na alikuwa akitengwa, alikuwa anaishi peke yake muda huo wa miaka 12. Haikutakiwa aguse vyombo vya familia, yaani alitengwa kiujumla, alikuwa mpweke. Sijui mnanielewa nikisema alikuwa mpweke. Jamani, mpweke sio mzuri. Na huo upweke ulimkuta huyu mwanamke kwa muda wa miaka 12. Lakini asubuhi ya leo tunapata faraja ya kupitia neno la Mungu kwamba Yesu anaponya. Yesu anafanya nini? Kwa hiyo usikate tamaa, mweleze Yesu sumbuko lako naye atakusaidia. Anasema ugonjwa huu wa kudumu ulisababisha kupoteza nguvu na mvuto kijamii. Alihisi maisha yake kudorora, yaani kupoteza ubora kila siku. Madaktari wa siku hizo hawakuwa wamemsaidia chochote isipokuwa kumwacha bila senti. Lakini Marko anasema walikuwa wamemtesa. Mbaya zaidi, aliganda na sheria za kidini daima chini ya makatazo ya Walawi, kwamba mwanamke huyu kijamii walikuwa wanamuita najisi, yaani najisi, mchafu, hafai kuchangamana na mtu yoyote. Walimtenga kufuatana na sheria za Walawi. Hakuweza kugusana na watu na kuguswa na mtu, na kitu chochote alikuwa akishika hicho ni najisi, yani kichafu. Kwa maana hiyo hakifai tena kwa matumizi. Nafikiria ni jinsi gani huyu mwanamke alijisikia vibaya, kwa sababu inasikitisha, miaka 12 uko peke yako, hakuwa na mwanaume, hakuwa na mtoto, alikuwa peke yake. Lakini huyu mwanamke nadhani alisikia wakisema kwamba yuko Yesu ambaye anaponya magonjwa yote. Maana alizunguka kote alishindwa, lakini siku hiyo aliposikia kwamba yupo Yesu ambaye anaponya magonjwa, ambaye yeye ndio mwisho wa matatizo yote, alimwendea Yesu. Na katika kumwendea Yesu, alimwendea wakati huo anachangamana na Yesu, alikuwa anapatikana katika umati wa watu. Kwa hiyo huyu mwanamke akajipenyeza, akajipenyeza, mwisho wa siku akamfikia Yesu. Alijisemea moyoni mwake kwamba nikigusa pindo la Yesu nitapona. Ni imani gani aliyokuwa nayo mwanamke huyu? Na inatufundisha kitu hapa kwamba tuwe na imani. Chochote tunachokifanya tuwe na imani, tukimwamini kwamba Yesu anaweza. Anasema unajisi wa mwanamke huyu kiroho unaonyesha kikamilifu jinsi dhambi ilivyotutia unajisi sisi pia, kwamba na sisi pia ni wagonjwa. Ni wagonjwa wa nini? Wa kiroho. Tumetenda dhambi. Dhambi ni ugonjwa, sio?
Ndio.
Dhambi ni nini?
Ni ugonjwa.
Kwa maana hiyo na sisi tunahitaji kuponywa.
Na mponyaji mkubwa ni Yesu Kristo. Na tumetembea wakati mwingi na dhambi miaka mingi tukiona ni sehemu ya maisha. Dhambi sio sehemu ya maisha, ni ugonjwa. Asubuhi ya leo Mungu atusaidie tupate kupona. Anasema dhambi huleta aibu. Dhambi huleta nini? Ndiyo. Lakini pia ina gharama. Kama ilivyokuwa kwa mwanamke huyu, kama vile ugonjwa kanisani ni kama hospitali. Kanisani ni kama tumekutana hapa wote ni wagonjwa, hamna aliye salama hata dakika moja. Wote tunahitaji uponyaji. Na ukienda hospitali ukaona wagonjwa, unaweza ukajifariji kwamba mimi afadhali, lakini na wewe ni mgonjwa, unahitaji kupona. Kwa maana hiyo tuombeane, tuombeane ili kila mmoja wetu apate kupona ugonjwa wake, na hatimaye Yesu atakaporudi atukute wote tu wazima. Amina. Anasema ndivyo dhambi pia inavyofanya tupoteze nguvu zetu na kutuongoza kwenye kifo hakika. Dhambi inatufanya tupoteze nguvu zetu, lakini inatuongoza kwenye kifo hakika. Kwa hiyo tukiendelea kutenda dhambi tutakufa tukiwa dhambini. Tunajua kwamba tukifa tukiwa dhambini hamna tumaini. Mimi, wewe, jitahidi umauti utakapokukuta usikukute ukiwa katika dhambi, ili siku ile tukafufuliwe pamoja. Amina. Anasema tunajaribu kutibu kwa kuonana na aina mbalimbali za madaktari, starehe, kujifariji, urafiki, kujilinganisha na wengine na kadhalika. Tukumbuke yote haya hayawezi kuleta tumaini pasipo tabibu mkuu Yesu Kristo. Tumekuwa tukijifariji kwamba mimi bora kuliko yule. Yule anaumwa kabisa, yuko mahututi, mie afadhali. Hata wewe hauko salama, ijapokuwa unatembea lakini unaumwa. Tusijifariji. Anasema tumaini pasipo tabibu mkuu Yesu Kristo hamna chochote. Kwa hiyo tumkimbilie Yesu Kristo mchana huu wa leo ili tuweze kupona. Anasema ambaye ndiye mwenye dawa ya dhambi kuwaponya wanadamu. Yesu ndiyo ana dawa ya kutuponya dhambi zetu tulizo nazo. Amina. Kwa hiyo tukimbilie kwake Yesu, yeye ndiyo mponyaji mkuu. Mwanamke alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu miaka mingi, lakini sisi pia magonjwa mengi tuliyo nayo. Huyu ni miaka 12. Jiulize rohoni mwako, ugonjwa nilio nao una miaka mingapi? Je, umeridhika na huo ugonjwa wako? Kama hujaridhika na huo ugonjwa wako, asubuhi ya leo mwambie Yesu, nahitaji kupona. Umwambie Yesu kweli yote, upone ugonjwa wako, usimfiche. Mwambie Yesu kwamba mimi ugonjwa wangu ni 1 2 3, ili upate kupona.
Amina. Hapa kuna kichwa kidogo kinachosema mawasiliano yake na Kristo. Huyu mwanamke mawasiliano yake na Kristo yalikuwa namna gani? Tusome kitabu cha Marko 5 mstari wa 27 mpaka ule wa 28. Marko 5 mstari wa 27 mpaka ule wa 28.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana
Hayo huyu mwanamke kwamba akigusa tu pindo la Yesu atapona. Mchana wa leo, ndugu yangu, nakualika nawe uguse pindo la Yesu ili upate kupona. Inaelekea mtu fulani alikuwa amemwambia mwanamke huyu habari za Yesu, kwa sababu kwa namna fulani alijua wote walikuja kwake waliponywa, wote walioguswa walipona. Kwamba huyu mwanamke alipata taarifa. Alipataje taarifa? Sijui, ila alijua kwamba Yesu anaponya. Alijua kwamba Yesu anaponya. Na asema alijua waliokuwa kwake waliponywa. Wote waliogusa pindo la Yesu waliponywa. Waliofika kwake maisha yao, waliofikisha kwake maisha yao yalibarikiwa sana. Maisha yako mchana huu wa leo yafikishe kwa Yesu ili upate mibaraka. Kwa kuwa alikuwa ametumia njia mbalimbali, mwanamke huyu tunaambiwa alijaribu njia mbalimbali ili aweze kupona ugonjwa wake, lakini hakupata tiba ya huo ugonjwa. Alikuwa anajiuliza moyoni mwake, inastahili kujaribu kwa Yesu pia. Lakini mimi ninachokusihi mchana huu wa leo, usijaribu, nenda, Yesu atakusaidia. Hata hivyo alikuwa na mashaka, alijiuliza, je, kumwomba Yesu msaada? Yawezekana na wewe unajiuliza kwamba dhambi niliyo nayo hata nikimpelekea Yesu, hivi kweli Yesu atanisikia? Yesu atakusikia na atakuponya. Hivyo aliamua kunyosha mkono wake na kugusa pindo la Yesu. Ndugu yangu, rafiki yangu, baba yangu, mama yangu, mdogo wangu, mchana huu wa leo nyosha mkono wako uguse pindo la Yesu ili upate kupona ugonjwa wako. Anasema akiamini kuwa atapata baadhi ya nguvu zake za kimiujiza na uponyaji katika maisha yake, kwamba kinachostahili hapa, kinachotakiwa hapa ni imani. Ni nini? Imani. Yamkini umeomba kwa muda mrefu, shida yako haijatatuliwa. Huenda ulikuwa unaomba, ulikuwa huamini. Sasa uende ukaombe, uombe na uamini kwamba utapokea muujiza kutoka kwa Yesu Kristo. Biblia inasema alikuja nyuma sana katika umati, alijisukuma katikati ya umati akisogea karibu na ubavu wa Yesu. Kadri alivyomkaribia Yesu ndivyo imani yake ilivyozidi kukua. Kadri alivyomsogelea Yesu ndivyo imani yake ilizidi kukua. Unavyomkaribia Yesu ndivyo imani yako inaongezeka. Mkaribie Yesu katika maisha yako. Hata kama ulitanga mbali na upendo wa Yesu, Ukajua kwamba huku nilikopotea basi siwezi tena kurudi. Mkaribie Yesu, Yesu atakupokea. Watu wengi wanaweza kukurudisha nyuma kufuatana na hiyo changamoto ulio nayo. Usiwasikilize, wewe songa mbele, maana ngano hukua pamoja na magugu. Kazi ya kuchambua ni ya Mungu mwenyewe. Kwa maana hiyo, katika safari yako wapo watakao, yaani sijui nisemaje, watakushawishi ili mradi tu urudi nyuma, lakini mimi ninachokusihi kwamba songa mbele, pamoja na shida yako, pamoja na changamoto yako, songa mbele, usirudi nyuma. Yesu yupo, atakusaidia. Anasema yeye alichokitazama ni mguso wa Mungu maishani mwake, na kwa hiyo katika tendo moja la kuthubutu aliruka kwa imani na kujisogeza mbele. Alijipenyeza katikati ya miguu ya umati wa watu ili aweze tu kugusa pindo la vazi lake. Kuthubutu. Mwanamke huyu alisubutu. Baada ya kusubutu, aliona mafanikio yake baada ya uamuzi wake. Anasema alirukaruka kwa imani, akiamini kwamba atapona. Anasema maisha ya mwanamke huyu yanazungumza mengi kwetu leo. Hakuwa akinyosha mkono wake kwa ajili ya fedha. Yanatufundisha mengi leo. Anasema hakuwa ananyosha mkono wake kwa ajili ya fedha au kujionyesha au kuelezea anayoyajua. Alikuwa na jambo moja tu, kumfikia Yesu amguse na apone. Alikuwa na jambo namna gani? Kumsogelea Yesu, kumfikia Yesu amguse ili apone. Wapenzi katika Bwana, mambo mengi ambayo yanatukwamisha kuwa karibu na Yesu Kristo. Lakini ukisoma mahali fulani kwenye Biblia anasema yote tunayoyasumbukia ni ubatili mtupu. Utafute kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote utazidishiwa. Amina. Kwa maana hiyo, mchana huu wa leo mfikie Yesu ili upone. Lakini pia kuna kichwa cha habari hapa kinachosema tiba ya miujiza. Tiba ya miujiza. Katika tiba ya miujiza tutasoma kitabu kile cha Marko 29, Marko 5:29 mpaka 30. Marko 25, Marko 5:29 mstari mpaka mstari wa 30. Karibu msomaji wangu.
Ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Amina. Mavazi yangu ilikuwa ni katika msongamano wa watu. Kwa akili ya kibinadamu unaweza ukashangaa kwamba Yesu katika msongamano huu wa watu anauliza ni nani aliyemgusa, na hata wanafunzi wake walimuuliza pia kwamba wasemaje, nani aliyekugusa katika umati wa watu wote hawa?
Lakini anasema ni mtu mmoja tu katika umati huu aliyetambua maana ya swali hilo, huyo mwanamke mgonjwa. Aliponywa mara moja, si kwa dawa, bali kwa nguvu ya Mungu, pasipo malipo yoyote. Aliyegundua swali alilouliza Yesu alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni mwanamke, kwa sababu baada ya kugusa pindo la Yesu ugonjwa wake ulipona. Ugonjwa wake ulifanya nini? Anasema pasipo dawa, kumgusa tu Yesu, nguvu ya Mungu ilimponya, na hata hakugharamia fedha ya aina yoyote. Na tumejifunza huku nyuma kwamba alihangaika kwa madaktari wote, zaidi zaidi walimaliza tu fedha zake na mali zake, lakini hakupona. Huu ni muujiza. Bila hela, bila fedha, mwanamke alipona, na alihangaika kutafuta fedha ili apate madaktari waweze kumponya, haikuwezekana. Kumsogelea Yesu ni bure, sio fedha. Ni bure kabisa, sio fedha. Wala usihangaike kwamba nitafute pesa niende kwa daktari mkuu. Wakati mwingine wengine wanakengeuka kabisa, sasa niende kwa mganga fulani, huenda nitapona. Mganga wako mchana huu wa leo ni Yesu Kristo. Mwendee mganga wako Yesu Kristo ambaye yeye huponya bila hata senti. Amina. Huu ni muujiza. Anasema nguvu ya Kristo ilikuwa kubwa kuliko tatizo lake. Nguvu ya Kristo ilikuwa kubwa kuliko tatizo lake. Kama ndugu huyu anaitwa Super Jim anavyosema, kipande cha pindo la kidole, kipande cha pindo na kidole vilitosha kufanya mawasiliano kati ya mgonjwa mwenye imani na Mwokozi. Imani ilituma ujumbe na upendo ulirudisha jibu. Imani yake ilikuwa imekamata usikivu wa Yesu. Imani kwa Yesu daima hufanya vyote. Tumwamini Yesu Kristo kwamba yeye ndiyo mwisho wa yote. Yeye ndiyo suluhu wa yote. Anasema wasiwasi na wito wake. Wasiwasi na wito wake. Tusome kitabu cha Marko 5 mstari wa 31 mpaka mstari wa 30.
Wanafunzi wake wakamwambia, "Je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa?" Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote.
Amina. Mchana huu wa leo mwangukie Yesu Kristo, mweleze kweli yote ili upate kupona. Usimfiche kitu chochote. Usiwe na wasiwasi kwamba hutapona. Mweleze Yesu utapona. Anasema hivi, baada ya kuuliza swali alitetemeka, maana alijua ambacho kingempata. Alikuwa hastahili kuchangamana na mtu yoyote, na amekuwa na hiyo hali muda wa miaka 12, na alijua baada ya hili swali kitakachotokea tapigwa mawe. Alikuwa na wasiwasi, alikuwa anatetemeka, lakini alipomwambia Yesu kweli yote alipona. Na Yesu sio kwamba alikuwa hajui, kwa sababu Yesu Kristo anasema nguvu zilimtoka. Alijua kwamba nguvu zake zimemtoka.
Watu kwamba yule mwanamke ambaye mlimtenga, mlimuita najisi, mchafu, sasa hivi amepona, msimuite mchafu tena. Anasema Yesu hakuuliza swali hili kwa ajili yake. Alijua mtu fulani alikuwa amemfikia kwa imani, naye alijua mwanamke mchafu asiyetakiwa alikuwa amemgusa. Alitaka wanafunzi wake, umati, mwanamke huyu na kwa kuongezea sisi sote tujifunze somo muhimu, ingawa alichukua hatua ya kumwendea Yesu. Kwa hiyo nasi mchana huu wa leo tuchukue hatua ya kumwendea Yesu ili tupate kuokolewa. Amina. Uhusiano wa kuokoa hudhihirishwa kwa upendo wa Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 5 na ule mstari wa 8. Kwa upendo wa Yesu. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi 5 na ule mstari wa 8. Karibu msomaji wangu, tusome pamoja.
Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu, tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Amina. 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 Anasema Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Yesu Kristo anatupenda wote. Yesu Kristo hajabagua, hana ubaguzi. Sisi wote ni wake. Mzambi ni wake. Anasema alitaka kila mtu ajue namna mwanamke huyu alivyokuwa amedhihirisha imani yake. Kumwacha aende bila kutangaza uponyaji wake kungemwacha na baraka nusu tu. Kwa maana hiyo, Yesu Kristo kwa kuuliza kwake swali lile kwamba ni nani aliyenigusa, alikuwa anataka watangazie umati wa watu, lakini pia alitaka kwamba huyu mwanamke asiende na baraka nusu, aende na baraka zote. Kwa maana hiyo, ukimsogelea Yesu Kristo utapata mibaraka yote, sio nusu tena. Biblia inatuambia kwamba alikuwa akitetemeka kwa sababu watu kama yeye hawapaswi kuwa katika umati huu. Hilo ndio kosa la kwanza, kwamba alijua kwamba sipaswi kuwa mahali hapa, lakini nipo hapa, na sasa kwa sasa hivi naenda kuonekana kwamba nipo hapa. Katika macho ya akili yangu, kwa nguvu ya wakati huu, ninamuona akianguka kwa magoti yake na machozi akishangaa. Yesu atasema nini atakapogundua kuwa mimi ndiye niliyemgusa? Unajua, ugonjwa ukiwa hauko kwako, hutaona uzito wa huo ugonjwa. Ukiwa kwa mtu mwingine no. Ukiwa kwa mtu mwingine hutaona uzito wa huo ugonjwa, ila ukiwa kwako ndipo utakapotambua uzito wa ugonjwa huo. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mwanamke, kwamba alianguka miguuni kwa Yesu akibubujikwa na machozi ili Yesu apate kumpona. Anasema umati ulikuwa ukiona na kuhukumu. Umati ulikuwa ukiona na kuhukumu. Hawezi kuguswa, mchafu, hajui yeye ni nani. Kwamba umati walikuwa wanajua kwamba yeye ni mchafu, hapaswi kumgusa Yesu, na alikuwa hajui yeye ni nani, lakini Yesu alijua alichokuwa anafanya. Yesu alitaka kumrejesha kwa kila njia iwezekanayo. Kwa njia hiyo hiyo, Yesu alimwita mwanamke huyu kukiri kile ambacho Mungu alikuwa amemfanya ndani yake na kwa ajili yake.
Mchana huu wa leo tunaambiwa kwamba tukiri ili tupate kupona katika maisha yetu. Anasema Mungu anatuita sisi sote kuwa mashahidi wema na upendo na neema yake kwa ulimwengu. Mungu anatuita sisi sote leo kuwa mashahidi wema na upendo na neema yake kwa ulimwengu. Huu ni ushuhuda. Ushuhuda Mungu aliyokutendea, jambo ambalo Mungu amekutendea haipaswi ukae nalo. Inatakiwa tuende ulimwenguni kote tukashuhudie hii habari ya Yesu ya uponyaji, kwamba Yesu ni mponyaji na Yesu ni mkombozi wetu. Na ndiyo maana hili somo limekuja ili litukumbushe kwamba kazi bado inaendelea. Kazi bado inafanya nini? Tuende ulimwenguni kote tukahubiri habari za Yesu huyu anayeponya, anayefufua wafu, ili wote wapate kujua, maana si wote wanaojua hizi habari. Wengi wetu wamepotea, hawajui kwamba yupo Yesu. Na mwingine ukiongea habari za Yesu kwanza anakushangaa kwamba wewe unaongea nini, kwa sababu hamfahamu na hajawahi sikia mambo yake. Lakini wewe unayajua na unamfahamu, lakini haujampelekea yule mtu. Kumbe tumepewa kazi ya kwenda ulimwenguni kote ili tupate kuambia watu habari za Yesu. Anasema injili ya Yesu haielekezi tu juu ya mioyo yetu, bali juu ya mahusiano. Inabadilisha na kutengeneza mkao wetu kwa jamii inayotuzunguka. Imani iliyofichwa lazima iwe imani iliyofunuliwa. Imani iliyofichwa lazima iwe imani namna gani? Iliyofunuliwa. Anasema imani lazima ikiri. Imani si siku zote ni ya kibinafsi, lakini sio ya faragha. Zawadi ya wokovu haipaswi kuwa siri iliyohifadhiwa vizuri zaidi. Imani lazima ifanye nini? Ikiri kwamba Yesu Kristo katika maisha yangu amenitendea namna hii. Na unapomshuhudia mtu huyu akiangalia naye mapito anayopitia, lazima kitaongezeka kitu kwake. Hata baki alipo, atasogea, kwa sababu atalinganisha tatizo lako ulilokuwa nalo na la kwake, na wewe unamwambia habari za Yesu kwamba katika hili tatizo lililoniponya ni Yesu. Lazima naye hata simama alipokuwa atasonga. Kwa maana hiyo, tuende ulimwenguni tukashuhudie imani hii ya Yesu Kristo ili watu wapate kupona pia wapate kuokolewa. Anasema imani sio ya faragha, na zawadi ya wokovu haipaswi kuwa siri inayofadhili vizuri zaidi. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 43, Isaya 43 mstari ule wa 12. Isaya 43 mstari ule wa 12.
Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha na hapakuwa Mungu wa kigeugeu kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana.
Huo ushahidi wa Mungu. Anasema shahidi mzuri ni kama ishara, ni lazima tu ielekeze, ieleweke. Sisi ni mashahidi wa Kristo, tunaelekeza kwake, na ibada ya kanisa Inapoisha, hapo ndipo huduma yetu inapoanza. Kwamba huo ushahidi, ibada tu ya kanisani ikiisha, ndipo utakapoanza. Mimi wewe tukatili kwetu juu ya uaminifu wake ni wakala mteule wa mbinguni kwa ajili ya kumdhihirisha Kristo kwa ulimwengu. Ellen G. White, Desire of Ages 340 anasema kumwambia kila mtu tumaini letu la wokovu katika Yesu. Tumwambie kila mtu tumaini. Ukisoma Zaburi 107 mstari wa 2 na ule wa 21 anasema, na waseme hivi, walikombolewa na Bwana, wale waliokombolewa na mkono wa mtesi. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Tumshukuru Bwana kwa fadhili zake na tuwasimulie watu maajabu yake kwa wanadamu ambao hawajui. Anasema Mungu wetu ni faraja katika maisha yetu na huwa pamoja nasi nyakati zote, wakati wa amani, wakati usiokuwa wa amani, Mungu anakuwa pamoja nasi. Hivyo tumwamini yeye, tutapona. Changamoto sogelee karibu na bado tusipate mibaraka, kwa sababu tunamgusa tu kwa mguso wa kawaida. Narudia, changamoto yetu katika maisha yetu, inawezekana tunasogea katika uwepo wa Kristo na hata kusogelea karibu na bado tusipate mibaraka, kwa sababu tunamgusa tu kwa mguso wa kawaida wa umati. Anatushauri kwa usimguse Kristo kwa mguso wa umati. Yaani mguso wa umati, nadhani mnaelewa kwamba mkiwa mmesongamana lazima mtagusana. Lakini anasema tumsogelee Yesu kwa mguso wa imani. Amina. Anasema kuna mamia na maelfu tunaofikiria kuwa tuna imani katika Kristo. Kwamba tunafikiria kwamba kwa sababu naenda kanisani kila siku, nahudhuria vipindi vyote kanisani, unasema nina imani. Lakini hapa anasema hatumgusi Yesu kwa imani kama inayodhihirishwa na mwanamke huyu. Wakati umefika wa kumwamini Kristo kwa maslahi ya milele. Unapokuja ibadani, mwamini Yesu kwamba kile ninachokitenda na kile nitakachosikia na nikakitenda ni yeye ndiye aliyetoa maagizo kwamba nifanye. Kwa maana hiyo, fanya kama neno la Mungu linavyosema, lakini pia wahubiri wanavyohubiri neno la Mungu tusipuuze. Katika umati kama huo, jiulize, umewahi kuwa katika umati kama huo? Kwamba unakuja kanisani, ibada zote unahudhuria, lakini bado imani yako sio thabiti. Anasema kumsogelea, naam, hata kumgusa. Je, matukio hayo yamebadilisha maisha yako mara ngapi? Jiulize. Kumsogelea na kumgusa Yesu Kristo, matukio hayo yamebadilisha maisha yako mara ngapi? Je, ni mara ngapi nimemgusa Yesu katika mwendo wa haraka wa shughuli za kidini, lakini sikuwahi kumgusa kabisa? Ukweli ni kwamba imani ya kawaida haitatupeleka popote. Imani ya kawaida Tupeleka wapi? Popote. Itakuacha umekwama. Baadhi ya watu tunadai kuwa na imani ya kutosha kutupeleka mbinguni wakati hatuna hata hiyo ya kutosha kutupeleka kanisani kila juma. Haitoshi tu kuwa katika uwepo wake. Tunaweza kuwa karibu na uwepo wake lakini mbali na nguvu zake. Tunaweza kuwa ndani ya jengo na bado tuko mbali na Yesu. Tumesikia hii? Tunaweza kuwa ndani ya jengo lakini bado tuko mbali na Yesu. Anasema hatuishi tu kuamini juu ya Yesu. Mimi na wewe tunapaswa kumwamini Yesu Kristo. Mimi na wewe tunapaswa kufanya nini? Na anasema iwe kwa imani, si kumgusa tu kama unavyoshika hili karatasi unasema nimemgusa Yesu, au kuja ibadani asubuhi vipindi vyote ukahudhuria ukajua uko na Yesu. Hapana, imani. Kuwa na imani ndiko kutakakotuponya. Anasema si kulingana na umaarufu wetu, si kulingana na bahati zetu, si kulingana na marafiki zetu, si kulingana na hisia zetu, si kulingana na hatima yetu, bali kulingana na imani ndani yetu. Kwa imani na kumwacha Mungu atende muujiza katika maisha yetu. Mungu anaweza kufanya mambo makuu kupita wewe. Usitosheke kwa kumfuata kwa mbali, japo ndani ya umati wa washiriki na watu, jitahidi uguse pindo la vazi lake. Hello. Jitahidi ufanye nini? Amina. Anasema Yairo alikuwa amemngojea Yesu aende haraka kwa binti yake aliyekuwa karibu kufa. Wakati mtumishi wake alipowasili, ghafla alikuwa na habari za kuhuzunisha: binti yako amekufa, na hivyo usimsumbue mwalimu tena. Huzuni ilizidi katika moyo wa Yairo, na hivyo alitazama katika uso wa Yesu wenye upendo na kusema kila maisha ni muhimu kwa Yesu. Je, Yesu anajali? Swali. Yairo mtoto wake alikuwa anaumwa. Alimwacha nyumbani kwake aenda akamwita Yesu ili apate kumponya mtoto wake. Lakini kabla hata Yesu hajaenda kwake, anapewa taarifa kwamba usimsumbue mwalimu, kwa maana mtoto wako amefanya nini? Amefariki. Anasema lakini Yairo aliona upendo usoni kwa Yesu Kristo. Anasema, je, Yesu anajali? Jibu ni ndio. Yesu anajali. Najua anajali. Yesu alisema msiogope. Yesu alisema msiogope, amini tu naye ataponya. Yesu anatutia moyo nasi pia kwamba tusiogope. Tusifanye nini? Kwa maana yeye atatusaidia. Atatusaidia yale yote yanayotusibu katika maisha yetu, katika familia zetu, kwa sababu yeye ndiyo mwisho wa matatizo yote. Tusitumie akili zetu, nguvu zetu ili tuweze kutatua matatizo haya. Tumwambie Yesu, yeye atatusaidia. Kama aliweza kumfufua binti wa Yairo, je, Masumbufu yetu si madogo kuliko hicho? Kumbe Yesu na hayo pia tukimpelekea atatusaidia. Mtumainie yeye, utabarikiwa. Kuna kisa kifupi hapa tunapoelekea mwishoni, kinasema usiku mmoja wenye dhoruba, mashua haikuweza kusonga mbele, na wakati na dhoruba alipokuwa akihangaika kuingia bandarini, abiria wenye wasiwasi walimwambia, "Je, unafikiri tutaingia sawa?" Na dhoruba akajibu, "Hii ni mashua kuukuu inayovuja na tunaweza kuzama na maboya hayako katika hali nzuri sana. Hata hivyo, tunapanda chombo bila kujali chochote kinachotokea. Sisi tunaendelea mbele." Wapendwa, pamoja na dhoruba kali za maisha yetu katika kanisa la ulimwengu, Mungu atalileta kanisa hili bandarini. Ninaamini kwamba kila ambacho Mungu ameanzisha atakimaliza. Anasema inachukua imani kuamini kwamba siku bora zaidi ziko mbele yetu, lakini ziko. Mungu anakaribia kufanya jambo kuu. Mungu anakaribia kufanya nini? Jambo kuu kwa ajili yetu. Anasema mvua ya masika inakaribia kunyesha. Hata hivyo, ikiwa tunataka kupokea baraka ambazo Mungu ametuwekea, ni lazima tufike kwa Yesu. Na zaidi kuwa lazima tufike kwa. Tumeona namna alivyofanya kwa mwanamke aliyeteseka kwa muda wa miaka 12. Fikiria imani kwa Yesu inaweza kufanya nini kwangu? Inaweza kufanya nini kwako? Imani ya Yesu, imani yako ndiyo itakayokuponya. Imani yako ndiyo itafanya nini? Anasema fikiria kwa Yesu. Fikiria imani kwa Yesu inaweza kufanya nini kwangu? Kwa wanangu pia imani inaweza kufanya nini? Lakini pia familia ya kanisa la ulimwengu wote. Waadventista wa Sabato sisi ni familia moja. Na akiwepo mwenye imani mmoja katika hao anaweza kutuokoa. William alisema kisa kilitokea katikati ya umati, lakini umati ukasahauliwa na Yesu. Akazungumza na mwanamke huyu mmoja kana kwamba alikuwa peke yake ulimwenguni kote. Anasema, je, unahitaji kumgusa Yesu leo? Huu ni wito kwamba unahitaji kumgusa Yesu leo. Mwanamke katika umati alikuwa na imani inayomkimbiza Yesu, naye atabadilisha maisha yetu. Unaweza kumfikia Yesu sasa. Unaweza kumfikia Yesu sasa hivi na kumgusa kwa imani kama mwanamke, kama Yairo. Na siku moja tutakapofika mbinguni tutakutana na mwanamke huyu, tutafahamu jina lake na tunaweza kushiriki pamoja kile ambacho Yesu amefanya katika maisha yetu sote. Amen. Ikiwa ni shauku yako kupitia kwenye umati na kumfikia Yesu, inua mkono wako na umfikie Yesu pamoja nami sasa hivi.
Tunapofunga kwa maombi. Amina. Kama ni shauku yako kumfikia Yesu mchana huu wa leo, anasema uinue mkono. Kama ni shauku yako kumfikia Yesu, inua mkono wako juu. Asante. Mungu awabariki. Karibu mzee wa kanisa, utuweke mikononi mwa Yesu Kristo, na sisi tulioamua kumfikia Yesu Kristo mchana huu wa leo, ili aweze kutusaidia katika shida zetu na changamoto za hapa duniani, aweze kutuponya. Karibu.
Ahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo. Twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, wewe ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Tunakushukuru kwa rehema na fadhili zako unazotupatia kila panapoitwa leo, lakini tunashukuru pia kwa nafasi uliyotupatia ya kumtumia mtumishi wako. Tumejifunza mausia yako, jina lako litukuzwe. Lakini tulipoenenda kinyume na mapenzi yako kwa kuwaza, kunena na kutenda, ninakusihi kwa rehema zako ukatusamehe tangu sasa. Tusaidie Bwana kwa neema yako, siku moja tukawe miongoni mwa wale washindi tutakaokusifu katika sifa kamili zisizo na mapungufu yeyote, katika nyumba ile uliyoenda kutuandalia makao ya umilele. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Lakini miongoni mwetu Bwana tuko ambao tulikata tamaa kwa sababu ya changamoto mbalimbali za maisha haya. Yesu, ninakusihi kwa rehema na huruma zako tushike mkono tena leo. Lakini bado wengine tupo katika dhoruba fulani ya maisha haya Bwana, tunaendelea kukuhitaji Bwana, endelea kuwa pamoja nasi. Lakini siku zote Bwana, kwa Roho wako Mtakatifu aendelee kutufundisha tukutazame wewe ili tupate ushindi. Asante Bwana kwa sababu utaendelea kupeleka hata nasi Bwana, tunakusihi endelea kuwa pamoja nasi na ulinzi wako uambatane pamoja nasi Bwana. Na ikiwa miongoni mwetu kuna wagonjwa Bwana, ninakusihi hata muda huu tutangazie ushindi Bwana. Asante Yesu kwa kuwa umefanya hivyo kwa ajili ya utukufu. Wote tukawe wamoja, tukafanye kazi yako, maana unakuja haraka sana katika dunia hii. Asante Bwana, ndivyo tunavyoomba na kuamini na kushukuru. Lakini ombi letu siku zote Bwana, tujaze Roho Mtakatifu kwa kipimo kisicho cha kawaida, ili ulimwengu wetu leo Bwana ukashangazwe na kazi yako jinsi inavyofanyika. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu, na utaendelea kuwa pamoja nasi. Napotoka mahali hapa Bwana, turudishe tena Ni siku ya maombi leo, na ukasikie kilio cha watoto wako Bwana tutakapokulilia katika siku ya leo. Ndivyo tunavyoomba na kuamini na kushukuru kwa jina lako Yesu, amina.
Tulisahau asubuhi tunapoanza ibada, kuna boksi la maombi. Utaandika maombi yako boksi la maombi. Jioni kwa pamoja tutahitimisha kuombea maombi hayo. Asante kwa usikivu. Mungu awabariki.